Na kwingineko, mtu ameuawa huku wengi wakitoroka makwao kwa sababu ya uvamizi katika eneo la Mutha katika kaunti ya Kitui.
Inadaiwa kuwa uvamizi huo umetokana na mzozo wa malisho.
Gari la maafisa wa usalama liliashiria hali si hali. Katika eneo la Mutha, Kitui Kusini, kila kunapokuwa na ukame, wakazi hujiandaa kwa mapambano kwa kuhofia maisha yao. Wakiwa wamejihami, walizungumzia kilichojiri.
Tukiwa hapo tu akakuja. Tukasikia bunduki hiyo hapo imepigwa hapo, tukaanza kuuliza, hiyo si ni bunduki, si ni bunduki. Tuko hapo tukaona watu wengine wamekimbia wamekuja.
Juzi walikata tango wangu walikuwa nyumbani kwake, walikuwa wanachunga ng'ombe zake. Bure wakamkatakata. Juzi jana walichinja mzee mwingine jirani yangu hapa karibu Ikandani. Bure, hakuna chochote alikuwa amewafanyia.
Inadaiwa kuwa jamii ya wafugaji inaendeleza mashambulizi hayo ambayo yametatiza maisha ya kawaida.
Saa hii watoto wako kusoma, shule imefungwa. Maji hatuwezi kwenda kuchota kwa mto. Ukifika pale unakimbizwa, ukimbizwa punduki, panga, unawacha punda, punda inaenda. Punda zinaenda, ng'ombe zinaenda, mbuzi zinaenda na macho inakosa.
Katika hospitali ya mishonari ya Mutomo, majeruhi wanaendelea kupata nafuu.
100 meters. Sasa Wasomali wakatokezea na mikuki. Wasomali walikuwa Wasomali watatu wakatokea mikuki na kisu na rungu. Wakati mwenye alikuwa anaendesha bora aliona hivyo, aliachilia zote, tukashuka na tukakimbia. Tulikimbia different direction. Mimi sehemu ile nilienda right, yeye akaenda left. Wakati nilienda pande hii, hao walinifuata. Tukaenda kitu 30 meters hivi, nikajikwaa nikaanguka.
Jonathan Ngau anatueleza kuwa lengo la wavamizi lilikuwa ni kuua.
Nilianguka kwa tumbo hivyo, sasa akanidunga pande hii. Wakati alichomoa mkuki na mimi nikapinduka. Pinduka kuangalia, naona bado anataka kunidunga tena. Nikainuka nikashika ile mkuki. Sasa nikaishika family, akaitupa, akairudisha. Sasa nikasimama kwa sababu ya nguvu ya mkuki. Sasa ndio ilinikata hapa wakati huo, nikasimama. Akaniambia rudi chini, rudi chini. Wakati aliniambia mimi sikukawia, nilitana nikakimbia vibaya sana.
Na hawabagui jinsia. Wakazi hawa wameiomba serikali iwajibike na kusitisha mashambulizi hayo. Katika kaunti ya Marsabit, hali ya taharuki imetanda baada ya vita vilivyoibuka katika eneo la Turbi kusababisha mtu mmoja kujeruhiwa. Maafisa wa usalama walifika katika eneo hilo kudhibiti hali, lakini wakazi wanahofia huu ni mwanzo wa ngoma inayopigwa mwaka nenda mwaka rudi. Charity Mwangi, NTV.